Financial bill inakuja saa hii. Wote nataka nihakikishie watu wa ODM. Najua nyinyi ndio mnakuwa na kierere. Nataka nihakikishie free ya kwamba financial bill inaenda kupita bila kupingwa asubuhi, kwa sababu wabunge wa ODM washaweka mfuko ya Ruto pamoja na kiongozi wao. Alafu viongozi ambao wabunge tunategemea wamekalia makalio zao, wanasema yes sir, yes sir. Muda sikudanganye hii Kenya kwamba kuna wabunge wa upinzani na wabunge wa serikali. Wote ni zuzu, wote wakula kwa serikali, wote wafanya biashara.
Kuna Gladys Wanga Wanajua kupandisha mshahara.
My friend,
Opiyo Wandayi wao.
mandugu zangu, muda sikudanganye.
Kizungu mingi na Opiyo Wandayi ni Mbaluya.
Financial bill inakuja saa hii.
Wosia.
Wote nataka nihakikishie watu wa ODM. Najua nyinyi ndio mnakuwa na kierere. Nataka nihakikishie free ya kwamba financial bill inaenda kupita bila kupingwa asubuhi, kwa sababu wabunge wa ODM washaweka mfuko ya Ruto pamoja na kiongozi wao.
Waambie.
Ukweli, wacha ukweli bako kweli, ndugu yangu. Tumechoka na uongo na kudanganyana kwa macho ya wananchi. Na sisi ndio tunaumia. Biashara gani James Opiyo Wandayi wanaendesha na William Ruto wa Amerika? Biashara gani? Biashara gani Kalonzo walikuwa wanaendesha kule Bomas? Kama maslahi ya mimi ya maslahi yangu haipo. Watoto wetu wamekosa walimu wa junior secondary. Walimu wa kwa mgomo. Kwa sababu gani? Ufadhili ya viongozi na kumbavu. Sisi sio wajinga. Tutachoma Kenya sisi kama wananchi. Tuongoe wajinga waende, tubaki na taifa letu.
Yes. Tumechoka nao.
My friend, we cannot allow.
Nonsensity.
Ukienda katika kwenye idara ya usalama, maskari wanajuta, hawana mshahara, hawana fedha, lakini mambo ya ushuru imerundikwa, payslip imewekwa kukatwa, lakini askari huyu anashindwa kwamba nitafanyaje. Ndio maana unapata kwamba kuna baadhi ya maskari wanashutumiwa kwamba wana haya silaha zao kwenda kufanya ujambazi. Kwa sababu gani? Sina hela na niko na bunduki. Lazima tufikirie mara mbili. Masuala ya Haiti ni biashara ya Mr. President na wandani wake.
Na Obama.
Muda sikudanganye. Haiti na Amerika inachukua lisali miwili tu.
Yes.
2 hours. Amerika watakuwa wamefika Haiti. Sisi tunachukua more than 14 12 hours tuende Haiti.
Mbona waendi?
Kwa nini Amerika hawaendi?
Mbona hao waendi?
Kama ni silaha ya vita wako nayo, kama ni ndege wako nayo, kama ni ujuzi wako nayo, lakini tunabebwa gunia ufala na mbwaki ni tupelekwe huko sababu mwanaume ameweka pesa kwa mfuko.
Obama,
We cannot allow to happen again.
Obama.
Kenya ni nchi yetu, lazima tutetee kama wana Kenya, tusimame imara dhabiti.
Sawa.
Mambo langu ya online media, Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Ezekiel Mutua, sijui Ezekiel Mutua.
Mutua. Mutua.
Nataka niseme hivi, niliweke vyema, lisikike vizuri, nijulikane peupe. Hatutakaa Kenya ambapo wanaume wanaangalia mshahara, biashara ya mtu. Oga Obinna anafanya kazi yake kujituma, hajaajiriwa na mtu.
Yes.
My friend, kama umeshinda kuajiri wana Kenya, Mr. Rais William Ruto, wachane na biashara yetu, ondoka kwa mamlaka, enda uishi na Obama na Joe Biden kule Marekani.
Yes.
Wachana mambo ya online media,
Na wakina Beyonce.
wachana nayo online media. Mambo ya channel ya Oga Obinna wachana nayo kabisa.
Akome.
Oga Obinna sio jambazi. Wacha kuleta ufadhila na mambo ya dikteta katika kwenye mali zetu kama wananchi.
Yes.
Mumeua kampuni ya Wajaluo ya samaki, mumeua kampuni ya Wajaluo ya miwa, kila kitu. Yaani Mjaluo akiinuka ni mbaya.
Wakome.
Juzi mlikuwa nakimbiza Ezekiel Mutua, nini Pastor Ezekiel, kwa sababu gani? Ni Mjaluo. Hapa tumeona serikali ya Uhuru Kenyatta
Sasa wako kwa Obinna. Wakome.
ya kwamba tuliona kama hapo David Owuor pia alikuwa anaandamwa mambo ya kuwekelea, sijui alinyang'anya mtu sijui plot. Wachaneni bwana, imefika sisi kama jamii, narudia, sisi kama jamii, Obinna ni mali yetu, Ezekiel Pastor ni mali yetu, David Owuor ni mali yetu.
Yes.
Kama kuna walagai wanalagai watu ni marafiki ya serikali hii, wanalagai online media, wako kwa TV wanalagai watu, wao ndio wanaombea watu na wewe unajikunja kidogo unaombea wewe umepona, alafu wanalipa serikali. We cannot.
Hakuna kitu ambayo Obinna amefanya vibaya. Hakuna kitu Ezekiel amefanya vibaya.
Waache ujinga na kumbwaki.
Wa mali ya Wajaluo wachaneni.
Mukome, mukome, mukome.
Wachaneni kabisa. Komeni kabisa.
Wewe Obama koma. Obama koma. Obama na Ruto koma.
Komeni kabisa. Komeni kabisa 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 kabisa.
Okwabila usianda u.
Komeni kabisa. Mama Zamzam,
Ai, mama mchapakazi.
lazima tusimame kama vijana. Kuna siasa imeletwa Mombasani. We are ready like yesterday. We are ready. Kama ukabila tutaleta Mombasa, tuko tayari kuleta ukabila.
Sisi kama watu wa Mombasa.
Ukabila ya watu wa pwani na watu ya bara. Kura zetu ndio mingi kule pwani.
Hapo
Tutachagua Mubara. Nyinyi mchague watu yenu.
tunataka mtu.
Mumetubeba mama muda mrefu.
Yes.
Mumetubeba fala muda mrefu. 2027 tutachagua Mama Zamzam kama governor.
Mazamzam, mama mchapakazi.
Mama Zamzam.
Mama mchapakazi.
Zamzam fire!
Fire!
Zamzam fire!
Fire!
Mambo ya ukabila Mombasa tuko tayari kama yesterday.
Tuko kata.
Mambo ya kura ya mpwani na kura ya watu wa bara. Bara hawana MCAs, wako na MCAs wawili.
Tuko tayari.
Bara hawana mbunge. Bara hawana minister. Bara hawana senator. Bara hii iko tu na women rep moja. Huyo women rep tutaweka kama governor wetu.
Hapo. Hao Slay Queen watoke nje.
Kura ya wanabara ni mingi. Kura ya Mkamba ni mingi. Tunataka kuona Mkamba kama spika wa Mombasa.
Wewe pasa.
Tunataka kuona Mluya kama seneta Mombasa. Tunataka kuona Mjaluo kama governor. My friend, mambo ya ujinga na ukumbavu na ukiritimbi ya kusema yes, Mjaluo, Mkamba, Mluya wamechoka sana Mombasa.
Tawe, tumekataa, tumekataa.
Asanteni sana.
Sewacho.